Hili mtafaidika na mengi mazuri kutoka kwa wabobezi hawa ambao walioandaliwa kwa ajili ya shughuli ya leo. Napenda kutoa wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kuitumia vyema fursa hii kujadiliana, kubadilishana mawazo na uzoefu na baadaye kuja na mkakati mzuri yenye tija kwa uchumi wa maendeleo ya nchi yetu. Katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ya Januari 1964, Zanzibar imeshuhudia mabadiliko makubwa ya kiuchumi hatua kwa hatua. Maendeleo ya taifa katika nyanja mbalimbali yanayoonekana hivi sasa yanatoa picha halisi ya jinsi nchi ilivyopiga hatua za kimaendeleo katika sekta za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiteknolojia. Kuimarishwa kwa miundombinu ya biashara, afya, elimu, maji, mawasiliano na uchukuzi, pamoja na kuimarishwa ilivyopiga hatua ya kimaendeleo ikilinganishwa na hali ilivyokuwa hapo kabla. Jitihada hizi zinakwenda sambamba na azma ya malengo ya mapinduzi yetu. Ndugu wananchi na ndugu washiriki, wakati tukijivunia maendeleo ya uchumi yaliyopo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, hatuwezi kusahau kuwa amani, utulivu na uzalendo vimechangia kwa kiasi kikubwa kufikia hatua hii. Kwa muda mrefu nchi yetu imebaki katika amani ya kujivunia pamoja na migogoro ya hapa na pale inayotokea mara chache. Lakini kwa uelewa wa wananchi juu ya umuhimu wa utulivu na athari ya mchafuko na migogoro miongoni mwao katika kudumaza maendeleo ya nchi, hurejea katika maelewano na haraka ya haraka na wakaendelea kujenga nchi.